Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu kuhusu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya 33, na nitaendelea na kuhusu safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahibu wake Abubakar Siddiq radhiallahu anhu kutoka Maka kwenda Madina. Na leo hii nitazungumzia kuhusu kuwasili kwao sehemu iitwayo Quba. Dada zangu katika iman, siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 14 tokea apewe utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliwasili mji wa Quba ulioko kiasi cha maili 3 mbali na mji wa Madina. Imesimuliwa na Urwa bin Zubair radhiallahu anhu kuwa watu wa Madina walipata habari kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaondoka Maka kuelekea Madina. Wakawa kila siku wakati wa asubuhi wanatoka nje wakimsubiri mpaka linapoanza joto la adhuhuri, walikuwa wakirudi majumbani mwao. Siku moja baada ya kusubiri sana na kurudi majumbani mwao, Myahudi mmoja aliyekuwa juu ya paa la nyumba yake akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akija na hakuweza kuimiliki nafsi yake, akaanza kupiga kelele akisema, enyi Waarabu, babu yenyu mtume wenyu huyo anakuja. Watu wa Madina wakatoka wakitoa takbir zao, yani wakikabir na kuimba na kupiga vigelegele. Wote walitoka kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haikupata kutokea siku ya furaha katika mji wa Madina kupita siku hiyo. Watu wakawa wanazidi kumiminika wakiwa wamebeba matawi ya miti na kila walichoweza yani kukibeba ili kuionesha yani furaha yao hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, dada zangu katika imani, na Abubakar Siddiq wakakaa chini ya kivuli cha mtende wakipumzika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitulia yani kimya, huku watu wakija wakiwasalimia yeye na Abubakar Siddiq, na wengine wale wasiopata yani kumuona hawakuwa na uhakika yupi yani kati yao alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kwa sababu umri wao ulikuwa unakaribiana. Dada zangu katika iman, Abubakar Siddiq alipotambua hayo akaitoa nguo yake ya juu na kumkinga nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na jua lililoanza kumfikia, na hapo ndipo walipohakikisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia nyumba ya yani Kulthum bin Hidam, na Abubakar radhiallahu anhu alifikia nyumba ya Khubayb bin Isaf. Dada zangu katika imani, Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alibaki Maka muda wa siku 3 na kwa ajili ya kurudisha amana za watu zilizowekwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasafiri kwa miguu hadi Quba, na aliwasili hapo siku 3 baada ya kuwasili kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtaka aende kwake alishindwa kwa sababu miguu yake ilikuwa inamuuma na imevimba sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwendea na kumkumbatia, kisha akambusu huku akilia kwa kumwonea huruma, kisha akatema mate mkononi mwake na kumpanguza miguu, yani kumpanguza Ali radhiallahu anhu miguu, huku akimsomea na kumwombea Allah mpaka akapona.
Na tokea siku hiyo mpaka kufa kwake Ali radhiallahu anhu hakupata tena kuumwa miguu. Na dada zangu katika iman, tuangalie kadhalika, yani baada ya kuwasili Mtume sallallahu alaihi wasallam Quba, tuangalie kusilimu kwa Salman al-Farisi radhiallahu anhu. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam alibaki Quba muda wa siku 4, akajenga msikiti wa Quba uliotajwa katika Quran, katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika suratu Tauba aya ya 108, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Msikiti uliojengwa juu ya msingi wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala tangu siku ya mwanzo unastahiki yani zaidi wewe usimame uswali humo. Akiwa bado yupo Quba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwake, yani alikuja kwake Salman Al-Farisi, alikuwa akimsubiri kwa hamu kubwa sana. Alikuja na mfuko wa tende na kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni sadaka nimekuletea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sisi hatupokei sadaka. Kisha akamtaka awape watu wengine sadaka hiyo. Siku iliyofuata, yani Salman radhiallahu anhu akaja na tende nyingine akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku akimwambia, hii ni zawadi kutoka kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikubali zawadi hiyo. Ndiposa Salman alipo yani silimu na kuzitamka shahada yake, yani ashhadu anna la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Dada zangu katika iman, na hii ni kwa sababu Salman radhiallahu anhu alisoma kwa watu wa Ahlu Kitab na pia ndani ya vitabu vilivyotangulia kuwa miongoni mwa sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam yani ni kwamba atakayekuja huwa anakubali zawadi lakini hakubali nini? Atakayemwijia yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume huwa anakubali zawadi lakini hakubali sadaka. Dada zangu katika imani, kadhalika tuangazie sasa kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Umar bin Khattab radhiallahu anhu kuelekea Madina. Dada zangu katika imani, siku ya Alhamis, baada ya kukamilisha kazi za ujenzi wa msikiti wa Quba, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita watu wa kabila la Bani Najjar, wajomba zake yani, wakaja wakiwa kiasi cha watu 100 na panga zao mkononi. Akaondoka nao akifuatana yani na swahibu zake, yani maswahaba wake radhiallahu anhum kuelekea Madina. Ijumaa iliwaingilia wakiwa njiani katika kijiji cha Bani Salim bin Auf, wakakusanyika penye msikiti uliojengwa bondeni na kuswali hapo. Dada zangu katika imani, anasema Al-Mubarak, mwandishi wa kitabu cha Rahiq Al-Makhtum, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Madina, mji uliokuwa ukiitwa Yathrib, siku ya Ijumaa tarehe 12 Rabiul Awwal, muwafaka na tarehe 27 Septemba mwaka wa 622, yani 622 kalenda ya Gregory. Aliwasili Ijumaa katika kijiji cha Bani Salama bin Auf, na tokea siku hiyo mji huo ukaitwa Madinat Rasulillah na ukawa kwa ufupi unaitwa Madina. Hii ilikuwa siku ya historia isiyosahaulika, kwani kutoka majumbani, barabarani na kutoka kila sehemu sauti za takbir na tahmid zilisikika. Wanaume kwa wanawake pamoja na watoto wadogo wote walitoka nje kumpokea mgeni wao mtukufu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wengine walisimama juu ya paa za nyumba, wengine juu ya miti, na wengine walimzunguka yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku wakiyani zishika hatamu za ngamia wake na kumwambia, njoo kwetu, karibu nyumbani kwetu, ewe Mtume wa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia, mwacheni huyo kwani ameamrishwa. Yani mwacheni huyo ngamia kwani ameamrishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaendelea kwenda katikati ya makundi hayo ya watu ambayo Anas bin Malik alipoielezea furaha ya siku hiyo alisema, nilikuwepo siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, na nilikuwepo pia siku ile alipofariki dunia. Sikupata kuona siku adhimu kuliko siku mbili hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha ngamia wake aende mwenyewe mpaka akasimama alipofika mahala ulipo msikiti wake siku hizi. Akapiga magoti mahala hapo palipokuwa na shamba, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka. Kwa bahati mahala hapo palikuwa pa Banu Najjar wajomba zake alikolala, yani yule alikopiga magoti yule ngamia wake. Mahala hapo palikuwa ni pa Banu Najjar, yani wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye alipenda kufikia kwa wajomba zake. Dada zangu katika imani, watu wakawa wanamwendea kila mmoja akimtaka afikie kwake. Abu Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu alifanikiwa kuwatangulia wenzake na kuishika hatamu ya ngamia na kumwingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake. Riwaya nyingine yani ilitolewa na Al-Bukhari inasema, ngamia alipopiga magoti Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nyumba ya nani ipo karibu zaidi? Abu Ayyub radhiallahu anhu akasema, nyumba yangu na huu mlango wangu. Akazishika hatamu yani za ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani? Abu Ayyub al-Ansari. Yani akazishika hatamu za ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkaribisha ndani. Baada ya siku chache akawasili Madina mkewe Bi Sauda na binti zake wawili Fatima na Ummul Kulthum, yani nao wakawasili pia. Usama bin Zaid na Ummu Aiman na Abdullahi bin Abi Bakar pamoja na watoto wadogo wa Abu Bakar pamoja na Aisha radhiallahu anhu, wote wakawasili Madina. Dada zangu katika imani, mafunzo ni mafunzo yapi dada zangu tunayapata katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina? Dada zangu katika imani, kutokana na hijra hii Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ametimiza sunna ya mitume wenzake waliomtangulia, kwani mitume wote alaihim salam kuanzia Nabii Ibrahim mpaka kufikia kwa Nabii Isa alaihi salam, wote walihama miji yao waliozaliwa, waliteseka na kusubiri ili wawe mfano mwema kwa watu wao. Na anasema Sheikh Ahmad Farid, na hii ndiyo maana Waraka bin Naufal alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ret, laiti ningeliishi mpaka siku ile watu wako watakapokutoa katika nchi yako. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Ibrahim aya ya 13, waqala alladhina kafaru lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw lataudunna fi millatina, wale waliokufuru wakawaambia mitume wao, tutakutoweni katika nchi yenu au lazima mrudi katika mila zetu. Dada zangu katika imani, takomea hapo kwa leo na tutaendelea na darsa yetu kuhusu historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shukran jazila.